Rais William Ruto sasa anasema kuwa uchumi wa Kenya umeanza kuimarika kutokana na maamuzi magumu aliyoyafanya alipotwaa uongozi, japo yalipingwa na kukosolewa na wengi. Rais akionekana kuangazia hatua zilizopigwa kuimarisha shilingi dhidi ya dola pamoja na kupungua kwa bei za mafuta na unga. Na kama Ben Kirui anavyoarifu, rais amesema kuwa maamuzi magumu yataendelea kufanywa kwa minajili ya maendeleo nchini.
Rais Ruto alitumia ibada ya kustaafu kwa askofu wa kanisa la ACK eneo la Mlima Kenya Magharibi Joseph Kagunda, kaunti ya Nyeri, kuelezea hatua za maendeleo ambazo Kenya imepiga kutokana na msimamo wake mkali na maamuzi ambayo yalikosolewa na kupingwa na wakosoaji wake.
Katika kuongoza na katika kutenda kazi lazima tuwe na maamuzi, na maamuzi yengine sio ya kupigiwa makofi.
Ruto akitoa mifano kama vile kupungua kwa gharama ya bidhaa muhimu, kuimarika kwa sarafu ya taifa dhidi ya dola na kupungua kwa bei ya mafuta kama matunda ya maamuzi magumu aliyofanya.
Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100. Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions.
Akiwapa sikio la kufa wakosoaji wake, Rais Ruto amesisitiza kujitolea kwake kuendelea kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya maendeleo ya taifa, akisema kuwa utawala wake utasalia thabiti katika kufuata sera zinazolenga kuimarisha uchumi na kuboresha maisha.
I want to tell leaders in Kenya, whether we are in church, whether we are in politics, we are not elected so that we can be popular. We are elected so that we can lead and serve. And in leadership and in service, we must always make the correct decisions, not the popular decisions. We must make the correct decisions every time. That's how we are going to take Kenya forward.
Akiwa na matumaini kuhusu mtazamo wa kiuchumi siku za usoni, Rais ameonyesha imani kwamba maamuzi magumu hatimaye yatazaa matunda ya kudumu ya gharama ya maisha kwa Wakenya wote.
We must focus because we have a historic opportunity to change Kenya. Zile nchi ambazo ziko mbele yetu walitutangulia, leo wamekomesha umaskini. Leo watu wengi wao wanafanya kazi. Leo they are industrialized. They have made progress. It is because they made the right decisions and leaders led from the front.
Mbali na swala la gharama ya maisha, Rais Ruto pia alitumia fursa kuonya dhidi ya ufisadi na hata kuwaweka kwenye mizani wahusika wa sakata ya mbolea ya bei nafuu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.